Yaani tumeshindwa, tumepigwa. Lakini naamini sio sisi peke yetu tuliopigwa, wananchi wote wa Tanzania leo wamepigwa, kwa sababu sisi tulikuja tu kwa niaba ya Watanzania wengi. Tunataka tuboreshe mfumo wetu wa uchaguzi ili wananchi waweze kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi.
Pole miongoni mwa mawakili ambao walikuwa wanawakilisha walalamikaji watatu, Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza pamoja na Dr. Ananilea Nkya. Shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya uamuzi mbele ya Mheshimiwa Jaji Ngunyale, na alitoa maamuzi kuhusu mapingamizi ya awali, na ameona mapingamizi ya awali hayakuwa na mashiko, lakini kwenye kesi ya msingi Mheshimiwa Jaji kasema kwamba waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni pamoja na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunasema nini? Sisi tumesikia huo uamuzi na kifupi sana sisi hatujaridhika nao. Tumeona uamuzi ambao hauna mashiko, hauna mashiko ya kisheria, hauna mashiko ya kimantiki na una mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tutapitia huo uamuzi, tutaandaa sababu, tutapeleka mahakama ya rufaa. Ndio utaratibu ulivyo wa kisheria. Kwa hiyo tutachukua hizo hatua za kisheria. Lakini tuna ujumbe gani kwa wananchi? Ujumbe wetu kwa wananchi ni kwamba uchaguzi ni mchakato, uchaguzi unagusa maslahi ya wananchi. Sisi wajibu wetu tumeutimiza na tunamshukuru Mungu ametuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumetimiza wajibu wetu wa kisheria wa kuja mahakamani, tusilaumiwe. Tumetimiza wajibu wetu. Sasa ni jukumu la wananchi wao kuangalia uamuzi umetokaje, wanauchukuliaje, kwa sababu uamuzi sio siri, uamuzi ni nyaraka, watu wameuona, watu wameusikia, na vitu ambavyo tulikuwa tunavieleza mahakamani wameviona, vimejidhihirisha. Kwa sababu tunaposema kuna bias au kuna upendeleo au hakuna usawa kwenye uchaguzi, wananchi wameona kuanzia kwenye mchakato wa uandikishaji, uandikishaji wa wapiga kura, wataona kwenye kuchukua fomu, wataona kwenye kurudisha fomu, wataona kwenye mapingamizi, wataona kwenye kupigaji kura, wataona kwenye uhesabuji kura, wataona kwenye matokeo. Then hamna cha kufanya, kwa sababu mahakama ndio sehemu pekee ambapo kuna tiba za malalamiko ya kijamii. Yes. Kwa hiyo kama mahakama ikishindwa kutibu, wananchi watajua namna ya kutibu. Lakini sisi ujumbe wetu ni kwamba kimsingi kwenye mchakato wa uchaguzi sisi tutakata rufaa, lakini kwa wananchi wa sasa ujumbe wetu ni kwamba ni muhimu kwa wale ambao wamejiandikisha washiriki kwenye uchaguzi, wapige kura, walinde kura zao, washiriki kwenye michakato yote na hatua za kisheria wachukue dhidi ya maamuzi yote yatakayofanywa na TAMISEMI katika process nzima ya kiuchaguzi.
Kwa maana hiyo sasa nitachukua muda gani mpaka nyinyi kutinga katika mahakama ya rufani kwenda kupinga maamuzi hayo, wakati huu pia TAMISEMI bado inaendelea na mchakato na iko katika hatua za mwisho kuelekea Novemba 27?
Ndio maana tumesema kwamba wananchi wanapaswa kuchukua hatua kwa kushiriki kwenye uchaguzi na kulinda kura zao. Sisi ni kitendo cha tukipata uamuzi hata ndani ya wiki moja tunakata rufaa, lakini hatutegemei kwamba rufaa itasikilizwa ndani ya wiki moja akatoka maamuzi. Nini wafanye? Wanatakiwa wafanye kile ambacho ni sahihi, wasikilize viongozi wao wa kisiasa, wasikilize viongozi wao wanaogombea. Hilo ndio jambo la msingi.
Ni wakili wa serikali mkuu kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Niko pamoja na kina Eligi Lumisha hapa pamoja na kina Kevin Kisayo na wengine. Ni kwamba leo tulikuwa kwenye shauri la Bob Chacha Wangwe pamoja na wenzake wawili dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na TAMISEMI, ambapo kwa kifupi kwenye shauri hili waleta maombi walikuwa wanalalamika kitendo cha waziri wa TAMISEMI kwanza kutunga zile kanuni za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaendelea, lakini pia walikuwa wanapinga kwa habari ya zoezi la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea. Walikuwa wanasema kwamba waziri hana mamlaka ya kutunga zile kanuni, lakini pia waziri hana mamlaka ya kusimamia huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Hoja zao walikuwa wanasema kwamba wanaona kwamba kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo inaipa mamlaka Tume Huru ya Uchaguzi kutunga hizo kanuni pamoja na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa walipokuwa wameleta hili shauri mahakamani, sisi kwenye majibu yetu upande wa serikali tuliweka pia mapingamizi ya kupinga, lakini siwezi kuongelea sana hayo mapingamizi. Mwisho wa siku mahakama imeyaona kwamba hayana mashiko sana hayo mapingamizi, Ndio maana mahakama ikaenda kwenda kuangalia kiini cha haya maombi haya. Mahakama baada ya kusikiliza utetezi wetu, baada ya kusikiliza tulivyowasilisha kule mahakamani, imekuja leo kutoa majibu kwamba mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yalifanywa na waziri wa TAMISEMI yako kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ambazo zinampa hayo mamlaka, sheria za usimamizi wa local government pamoja na ile Urban Authority Act, zote zinampa mamlaka waziri ya kutunga kanuni, lakini pia sio mamlaka ya kutunga kanuni tu, pamoja na mamlaka ya kuzisimamia hizo kanuni hizo ambazo zinaelezea kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na niseme tu kwamba sio mara ya kwanza kwa habari ya hayo mamlaka kupewa yeye huyo waziri. Ni uchaguzi wote uliokuwa unaendelea, waziri alikuwa anapewa hayo mamlaka hayo. Kwa hata mwaka huu waziri alikuwa ana hayo mamlaka kwa mujibu wa hizo sheria. Sasa kitu kilichokuwepo kule mahakamani, mjadala mkubwa, mawakili wasomi wenzetu walikuwa wanasema kwamba wanaona kwamba kwa sababu tayari kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Bunge, na pia hiyo sheria imeambia kabisa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka pia ya kutunga kanuni zitakazosaidia kwa habari ya kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wao, kwa maoni yao wakasema kwamba wanaona hilo jukumu sasa hivi inabidi liende kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia wakawa wanasema kwamba waona sasa waziri hana hayo mamlaka hayo. Sasa kuna jambo ambalo walikuwa wameongelea kule mahakamani kwamba kuna kitu kinaitwa implied repeal, kwamba kwa sababu sasa hivi bunge limeshatunga sheria imeanzisha Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo ina maana kwamba tayari hayo majukumu yanahamia kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na akawa anasema kwamba tayari zile sheria zilizopo ambazo zinampa mamlaka waziri wa TAMISEMI kwamba hata kama bunge halijatamka kwamba zimefutwa, basi kwa kutungwa kwa hiyo sheria na kwa pia kwa Tume Huru ya Uchaguzi kupewa mamlaka ya kutunga mpaka na kanuni, wakawa wanasema kwamba wanaona kwamba tayari hiyo ni implied repeal, kwamba imeshafuta tayari zile sheria zilizokuwepo. Lakini sisi tuliwasilisha mahakamani kwamba hapana, kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizoko ndani ya nchi yetu hakuna hiyo kitu inaitwa implied repeal. Utaratibu ni kwamba bunge linapotunga sheria huwa linatunga sheria likijua kwamba kuna sheria ambazo bado zinaishi. Kwa hiyo kama kuna sheria ambazo bado zinaishi na kama bunge linaona kuna haja hizo sheria kuzifuta, bunge huwa linaeleza kinagaubaga kwamba hizi sheria hizi tumezifuta. Kwa hiyo sasa bunge halikueleza kwamba hizo sheria zimefuta. Kwa hiyo ina maana kwamba mamlaka ya waziri wa TAMISEMI ya kutunga kanuni yako pale pale, mamlaka ya kusimamia huo uchaguzi wa serikali za mitaa yako pale pale, ikiwa ina maana kwamba kwa huu uamuzi ambao mahakama imetoa, kile ambacho waziri wa TAMISEMI amekifanya kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kile ambacho bado sasa hivi kinaendelea kwa mujibu wa sheria, na mahakama hii imeona kwamba kiko sahihi kwa mujibu wa sheria, wala waziri wa TAMISEMI hajafanya jambo ambalo eti sheria imekataa. Sheria imempa hayo mamlaka ambayo anayofanya. Kwa hata wananchi wawe na imani na serikali yao, wajue kwamba serikali inafanya zoezi la uchaguzi kwa mujibu wa sheria na iko sahihi kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu kwamba pia mahakama katika huu uamuzi huu imezidi kuelezea zaidi kwamba yenyewe mahakama kazi yake huwa inakuwa ni kwa ajili ya kutafasiri sheria, na imesema kabisa kwamba ni kweli kwenye sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Bunge ilishasema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utakuja kusimamiwa na hii Tume Huru ya Uchaguzi mpaka pale sheria zitakapotungwa na Bunge pamoja na kanuni za kuja kuratibu huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sasa hivi hiyo sheria haijatungwa. Kwa hiyo pia hata hizo kanuni hizo bado hazijakuwepo za kwa ajili ya kusimamia. Sasa kwa sababu tayari kuna kanuni ambazo ziko kwa mujibu wa sheria ambayo inamruhusu waziri wa TAMISEMI kusimamia, ndio maana hili zoezi linaendelea, na mahakama imesema yenyewe haina mamlaka eti ya kusema kwamba nyinyi bunge, hebu mwende mkatunge hii sheria hii, wala haina mamlaka ya kuweza kulisemea bunge kwamba basi kwa sababu bunge alikuweka hili labda hiki kilisahaulika, mahakama yenyewe kwamba ndio ikosoe. Haina hiyo hayo mamlaka hayo. Mahakama kazi yake ni kuangalia bunge lilitunga sheria inasema nini na kutafasiri. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kweli kwa huu uamuzi upande wa serikali, tumefurahia sana. Ni uamuzi ambao ni mzuri, ambao unaondolea shaka wananchi kwa habari ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na hivyo wajue kabisa kwamba zoezi hili linaenda kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizowekwa na kile kinachotekelezwa na waziri wa TAMISEMI ni sahihi kwa mujibu wa sheria. Hata mahakama imeweza kubariki hili.
Ninashukuru sana.
Mimi ninaitwa Buberwa Kaiza, ni miongoni mwa raia watatu kwa niaba ya raia wapiga kura wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tulifungua shauri hili hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa nia ya kupata haki, haki ya raia kupiga kura, lakini zaidi utaratibu wa demokrasia kufuatwa, utaratibu wa sheria kufuatwa, ili raia wanapokuwa wanapiga kura ile matokeo yake yaweze kuaminika katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa na wenye viti wa vitongoji. Na shauri hili limeanza kuanzia mwezi wa 8 hapa Mahakama Kuu, ilikuwa tarehe 15 tumelifungua, na leo tarehe 28 mwezi wa 10, takriban miezi miwili na wiki mbili, tumehitimisha kwa jaji David Ngunyale ambaye ametoa uamuzi leo. Sitazungumza mambo ya sheria kwa sababu wanasheria wetu wanajua, wanaelewa kufanya kazi, ila nitaanza kuzungumza pengine kwa kunukuu kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nadhani ilikuwa mwaka 1973, nitafuatilia, aliposema kwamba makosa ni makosa na dhuluma ni dhuluma, hata wakitenda wengi au wakubwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hii hukumu imetolewa Mahakama Kuu, naamini na matundu mengi na naamini haijakidhi haja ya kitu tulichokuwa tunakitafuta, kwa kuzingatia ufafanuzi uliofanywa na jaji alipokuwa anajaribu kufafanua kwenye hukumu yake, lakini vile vile na yale ambayo tuliwasilisha hapa mahakamani. Masuala ya kisheria ninaamini kwamba kama alivyosema mwanasheria wetu, msimamo wetu ni kwamba tutakata rufaa, tutakwenda mahakama ya rufaa kuomba ufafanuzi zaidi, pengine na hukumu nyingine, na inawezekana hukumu ikatoka baada ya uchaguzi, lakini tunaamini haki ikitendeka, hata ikiwa baada ya uchaguzi ukweli utakuwa umejulikana. Hilo ni moja. Jambo la pili, ninawashauri raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za vijiji, na hii naizungumza makusudi, maana sio serikali za mitaa uchaguzi, tunakosea sana. Ni uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa, za mitaa pamoja na wenye viti wa vitongoji. Serikali za mitaa huwa ni kwenye kata na diwani. Bahati mbaya tunafanya hivyo kwa sababu tumeelekezwa bila kufikiri wenyewe. Kwa hiyo nawashauri hao wananchi ambao kwenye uchaguzi huo wajizatiti kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wanaweka kumbukumbu ya makosa yanayofanyika. Kumbukumbu hizi tutazitumia kwenye safari yetu ya mbele, hata kwenye rufaa, hata kuthibitisha, lakini zaidi tunatakiwa Watanzania na raia wajue kwamba safari bado inaendelea ya kutafuta demokrasia na hasa kuhamisha mamlaka ya uchaguzi kutoka kusemewa na vyama, kutoka kusemewa na wanasiasa, kutoka kusemewa na mahakama, kujisemea wenyewe, wakaweka hizo taratibu wenyewe na wakaheshimika. Hili ni jambo ambalo sasa hivi tunatakiwa tuangalie namna ya kuifanyia kazi, na sisi ambao tulikuwa kwenye jitihada hizi na tunaendelea nazo, lakini vile tunaendelea kuhamasisha raia wawe pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba demokrasia Tanzania inachukua nafasi yake ambayo ni demokrasia kweli, si demokrasia ya kuelezwa na kuelekezwa, demokrasia ya kutenda, raia wenyewe ambao ndio wenye demokrasia. Asanteni sana, nashukuru sana.
Angwe ni mmoja wa waleta maombi, na bahati mbaya kama ambavyo mmesikia, maombi yetu hajakubaliwa. Yaani tumeshindwa, tumepigwa. Lakini naamini sio sisi peke yetu tuliopigwa. Wananchi wote wa Tanzania leo wamepigwa, kwa sababu sisi tulikuja tu kwa niaba ya Watanzania wengi. Tunataka tuboreshe mfumo wetu wa uchaguzi ili wananchi waweze kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Mahakama yetu ambayo ndio kimbilio leo imesema waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni hata pamoja na kwamba ana maslahi na uchaguzi, kwamba anaweza akafanya upendeleo Pamoja na kuwa na hayo maslahi, mahakama inasema hayo sio maneno yenye uthibitisho, sio kweli kwamba anaweza akawa na upendeleo. Mtu pekee ambaye anaweza akaelewa mawazo ya aina hiyo bila kujali yametolewa na nani, yao yametolewa na judge, yao yametolewa na rais, yao yametolewa na amiri jeshi mkuu au nani, huyo mtu anahitaji kupatiwa matibabu ya akili. Kwa sisi tumekuja mahakamani na uamuzi huu ambao umetolewa bila kupepesa macho ni uamuzi wa kibabaishaji ambao sisi kwa sababu hatujaridhika tumeelekeza mawakili wetu wakate rufaa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kweli kuna changamoto katika mahakama zetu, hasa changamoto ya uhuru, lakini lazima tuendelee kuweka rejea sawasawa, kwa sababu mwisho wa siku hatuna mahakama zingine tofauti na hizi. Hatuwezi kwenda popote zaidi ya huku mahakamani. Ingekuwa tuna mahakama ya mbadala tusingekuja huku, kwa sababu kama unaweza ukaenda mahakamani alafu jaji akasema mimi siwezi kutafsiri sheria kwa sababu ni sehemu ya bunge, na sheria au katiba imetoa jukumu kwa mahakama kwamba jukumu lake ni kutafsiri sheria na haijaweka mipaka kwamba ni sheria ipi. Kwa sheria zote lazima zitafsiriwe. Sasa namna ambavyo zinatafsiriwa zinatufanya tuendelee kuamini kwamba tuna changamoto kubwa katika mahakama zetu kama nchi, kwa sababu hichi ndio chombo ambacho kinatoa haki, na ukiona maamuzi ambayo yanatolewa unashindwa kuelewa, hivi hawa ni majaji kweli? Una rufaa kesi ya rufaa ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Bob Chacha Wangwe, mahakama ya rufaa ambayo ilisema kwamba wakurugenzi hata kama ni makada lakini huwa wanakula viapo. Yaani kesi ambayo dunia nzima iliona kwamba ni kesi ya hovyo, leo kuna mtu anaitwa judge anaweza akarifaa kesi ya kibabaishaji ya namna ile. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepokea maamuzi haya kwa masikitiko makubwa, na tunaendelea kujikumbusha kile kitabu cha Profesa Peter Maina ambacho aliwahi kusema independence of judiciary many rivers to cross, uhuru wa mahakama tuna mito mingi ya kuvuka. Lakini pia nimalizie na kusema juzi hapa kuna mtu anaitwa Rostam Aziz. Rostam Aziz alisema hizi mahakama zetu huwa wanapigiwa simu. Hapa kweli tumejiridhisha kwamba zile simu zinapigwa kweli. Kwa uamuzi huu ni ngumu sana kuamini kwamba simu hazipigwi. Baada ya kusema hayo, naombeni Watanzania tushiriki kwenye uchaguzi, pamoja na kwamba kweli kuna madhaifu hayo, lakini hatuna alternative. Tulinde kura zetu, tujitokeze kwenda kupiga kura. Naamini hiyo ndio njia kwa sasa hivi ambayo tunatakiwa kufanya. Asante sana.